Mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa 2gether Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Kalima Story. Kalima Story bana ameweza kuchukua video hapa mbili, video ya kwake Harmonize pamoja na Abby Chami kipindi alipokuwa anafanya show tarehe 25, kwa sababu Abby Chami pia alikuwa kwenye show ya kwake Harmonize, lakini kuna video ikimuonyesha Zuchu akiwa na Mondi. Hapa amejaribu kuonyesha utofauti wa Zuchu pamoja na Abby Chami na kusema kwamba Abby Chami ni msanii mkubwa kuliko Zuchu. Sema tu ni kwamba Abby Chami bado hajapata management ambayo inaweza kumshika mkono akaenda viral, lakini Mondi kama angeweza, wanasema kwamba angewekeza pesa zake nyingi kwa Abby Chami sio kwa Zuchu, kwa sababu Abby Chami anajua mziki, anajua mpaka anakera kwamba kama ni kuimba live basi anajua sana, kama ni kucheza kanajua, yani katoto kako full package, yani kamejaza kila kona kwenye swala la kuimba na mziki kiujumla. Sasa Kalima Story amechukua hizo video na akapost kwenye page yake ya Instagram, na mimi nitakuwekea hizi video zote ziangalie ili uweze kutoa maoni yako kwamba je, kweli anachokiongea Kalima Story kwamba Abby Chami anajua mziki kuliko mwanadada Zuchu ni kweli au ni chuki tu ambazo anaamua kuzionyesha za waziwazi. Wewe utakuwa na maoni gani hapo? Hebu tuangalie kwanza video halafu tuone wadau wanasema nini, alafu na Kalima Story pia alisema nini kwenye caption.
Kote inawahusu nini? Munasubiri niachike, niko pale.
Twende tabibu kunikomesha, umepata toto. Mike, Mike. Aibu, wananicheka wajinga. Mike, Mike.
Kama mtoka kuangalia video, Kalima Story akaja akasema kwamba kila siku nawaambia huyu Zuchu bado sana. Kila siku huwa nawaambia huyu Zuchu bado sana, bado sana. Hii ni nini sasa jamani alichokuwa anakifanya? Anazidiwa na Abby Chami, anazidiwa kabisa na Abby Chami. Zuchu bado sana kwenye show za live. Cheki mpaka mwisho, nipo pale nimekaa. Yaani Zuchu hajaweza kwenye show za live bado, anahitaji kupata mtaalamu wa kumfua ili aweze kuwa maridadi kwenye kuimba live. Kwa sababu kwamba Abigail sema Abby Chami ni singa kweli kweli, ni mwimbaji kuliko Zuchu kwenye idadi ya wasanii wa kike ambao wanaimba nyimbo vizuri, Abby Chami ni wa kwanza. Nasema Abby Chami ni talented na young African musician, msimfananishe na mtu mwingine hapa Tanzania. Kiukweli kwa hiyo kwa swala la kuimba Abby Chami hakuna kumfikia. Kwa sababu mimi nipo pale nimekaa kochi langu la sofa, siku akiachwa nitasikia tu nitatikisa miguu nikichekelea kwa mbali. Hajui kuimba, alafu siku akija kaachwa ndo tutajua kwamba Zuchu sio msanii bora hata Angela wa KONDEGANG. Ni swala la muda tu, tuwapeni muda tu, ukifika ataachwa na ataona aibu. Mtakuja kuniambia nikiwa nimekaa kwenye sofa langu hapo. Kwa sababu unajua ni vigumu sana watu kuelewa vipaji. Kila kipaji na uzito wake na kila msanii na uwezo wake. Kuna wale waliozaliwa wapo tayari na hawana haja ya kuongezewa kiungo chochote, na kuna wale mpaka mdarasini ndio wanoge. Kwa ufupi, Zuchu anaimba kwa kiwango chake, ila hana pumzi, control ya pumzi inamshinda kwenye perform live. Yeye anataka aimbe nyimbo mwanzo hadi mwisho na acheze kwa juu. Hii inataka combat training ya nguvu, ila huwezi kumweka level moja na Abby Chami. Abby Chami ni natural singer. Huwa akiimba wewe mwenyewe unavutiwa. Itabidi ajitahidi sana kumfikia Zuchu.
In short, Zuchu apewe heshima yake kwa sasa hivi alipofikia, lakini Abby Chami yeye ni natural talented, ila Zuchu kasha move kwenye upande wa muziki. Sio atakuwa amemuelewa watu. Yaani Zuchu yeye kwa level zake ambapo kashafikia sasa hivi ni sawa unavyosema kwamba Alikiba ana kipaji natural, anajua kuimba na sauti na vitu kama vile, lakini kwa Mondi hafiki tena Alikiba kwa sababu Mondi tayari kwenye muziki wake umeshafika mbali. Kwa hiyo na Abby Chami pamoja na Zuchu wanafananishwa hivyo hivyo. Abby Chami muziki wake bado uko chini, Zuchu muziki wake umeshaenda mbali, umeenda viral. Lakini kwenye kuimba Abby Chami ni mzuri kuliko Zuchu. Abby Chami anaimba kweli kweli. Abigail Chami anaimba sana kuliko huyo Zuchu. Wasema jamani, mbona aliimba vizuri hiyo mwishoni, sauti tu ilichoka, ila anaimba akiwa na stress, nyimbo zake huwa zinaniliwaza sana. Anaimba sana Zuchu, anajua. Wasema kwamba ukianza kusema ukweli hivi utatukanwa badala ya kuchukiwa. Wasema kwamba lakini Abby Chami anaimba sana kwa kweli. Best female East Africa, pigeni kelele, ajue asijue, hamna shida. Zuchu tunampenda hivyo hivyo. Wasema Zuchu live hawezi, hana pumzi. Zuchu ni mzuri sauti ikichujwa. Kitu Abigail Chami, Abby Chami pumzi yake ni moto. Anajua kuimba, anajua kubadilika. Kikweli haka toto ni hatari. Kwa Tanzania sijaona anaimba kama huyu mtoto. Nasema dadangu Zuchu, siku zote binadamu hawezi kukupenda wote. Kikubwa wewe pambana tu kwa ajili ya uwezo wako na kipaji chako. Wasema naye Zuchu ni msanii mzuri, lakini sema tu ni kwamba live sio wote wanaweza kuimba. Kuna watu wanaimba vizuri lakini live hawawezi. Sio kila mtu anaweza kuimba live, lakini Zuchu ni msanii mzuri pia. Wasema pia Zuchu ametoka fanya kazi kubwa hizo, hivyo sauti kuna muda inachoka. Yeye alishamaliza kazi yake, kaimba na vya kutosha. Hapo alipanda kwa ajili ya kumsapoti Simba, na yeye alikuwa ameshachoka, ndio maana sauti ikawa inasikika kwa njia hiyo. Wasa kama usitafutie dhambi ya bure yese. Huwezi kumlinganisha Zuhura na Abby Chami. Abby Chami ni habari nyingine tena. Asema hiyo show ilikuwa mbovu sana, so bored. Kama sio kama kuigiza watu bure waje wajae mbele, hapo mbele palikuwa ni aibu kubwa sana kwa Mondi, maana kulikuwa hakuna watu hata kidogo. Ila ndio hivyo, hongera kwao, walimaliza show na wakaandika historia. Kwa lakini show ilikuwa ni mbovu, ila walimaliza show na wakaandika historia. Kwa maana yake ilikuwa show kali. Unasema kwamba Abby Chami hauwezi kumlinganisha na hawa wa banapua kipumbavu. Abby Chami ni moto mwingine, anajua mziki. Yaani hiyo video ambayo umeiweka Harmonize na Abby Chami ni bonge la wasanii, lakini Mondi na Zuchu ni wa Unga Unga Limited. Unga Unga Limited hawajui chochote hawa, mziki hawauwezi. Sasa mwandawazimu Zuchu hamna kitu kabisa, yani hamna kitu kwenye kuimba. Na mkataa Zuchu hawezi, yani kuimba ni zero kabisa. Waweza kwamba haha, huo ndo ukweli, just know nilikuwa naangalia tena show ya Harmonize ya Da, you can't compare these two. Mondi naimba lakini Mondi na Zuchu wanaimba lakini hawezi kuwafikia Harmonize pamoja na Abby Chami. Abby Chami usifananishe na waimba taarabu hao. Yule mtoto ni talented, mtoto anajua mziki kweli kweli na mziki unamjua. Wasema awe mbona Mike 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 bibi huyu jamani live wapi na wapi? Zuchu hawezi kuimba live, hawezi, atabaki tu kungaunga, lakini live haiwezi hata kidogo. Wanasema kwamba hiyo show ilikuwa mbovu sana, so bored, kama sio kuingiza watu wala singepata watu hata kidogo. Lakini Harmonize na Abby Chami ni moto kotea mbali. Unasema kwamba daima mnamuongea vibaya huyu mtoto, lakini anajua kuimba sana kwa kweli, ila wivu tu ndio unawasumbua. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio na maoni gani? Wewe comment yako chini tutakutana, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia tunapata zote ambazo tunakutana nazo kila wakati.